Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa seneta wa Makueni, namzungumzia Mheshimiwa Dan Maanzo, amefunguka na kuweza kuzungumzia hatua ambayo Rais William Ruto aliweza kuichukua kuweza kumuondoa yule ambaye ni waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na kisha nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge kutoka eneo la Mbeere North. Kulingana na Dan Maanzo, anasema kwamba Ruto ameweza kumzima mara moja kisiasa yule ambaye ni Mheshimiwa Geoffrey Ruku, akisema kwamba sasa itakuwa vigumu sana kwa mheshimiwa huyo kuweza tena kuteuliwa kama mbunge wa eneo la Mbeere, kwani tayari Wakenya wamekosa imani na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo sasa Ruto kukupatia cheo hii inamaanisha kwamba amekumaliza kisiasa, kwa sababu wale wote ambao watapewa nafasi na Rais William Ruto itakuwa ngumu sana waweze kutetea ama kuendelea kulinda Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wameendelea kufunguka na kuzungumzia hatua ambayo Rais William Ruto aliweza kuichukua siku ya jana, ambapo aliweza kubadilisha ama kufanya marekebisho kwenye baraza lake la mawaziri, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi waliweza kuondolewa kwenye nyadhifa zao na wengine wakaweza kuhamishwa. Mfano tu yule ambaye ni Mheshimiwa Aden Duale aliweza kuhamishwa kwenye wizara ya mazingira pale ama misitu pale, akaweza kupelekwa kwenye wizara ya afya pale, na wengi wa Kenya wakaweza kutoa maoni yao wakisema kwamba kwa miaka 3 Aden Duale ameweza kufanya kazi kwenye wizara tatu, jambo ambalo limewashangaza na kuwashtua Wakenya. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Geoffrey Ruku amemalizwa kisiasa ama unafikiria kwamba bado ataendelea tu wakati ambapo ameweza kuteuliwa kama waziri katika serikali ya Rais William Ruto?